Na mtazamaji, kulitokea sarakasi katika kituo kimoja cha redio mjini Bungoma wakati mbunge wa Mumias Benjamin Washiali alipoingia na kukabiliana na wapinzani wake moja kwa moja wakati mahojiano yalipokuwa yakiendeshwa hewani. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Ni malumbano yaliyosikika na wasikilizaji moja kwa moja hewani.
Let me tell you, can someone call me at home? Can someone call at home?
Wakati watayarishaji wa makala hayo yanayojulikana kama Tufani walipofanya mipango juu ya kipindi, huenda walisahau kumuhusisha Bwana Washiali ambaye katika mahojiano na mtangazaji kwa njia ya simu alielezea malalamiko yake juu ya swala hilo.
Hakuna siku moja ile mmenikaribisha katika redio yenu na nikakataa kuja.
Lakini bila ya mtayarishaji makala na wageni wake kutanabahi, mbunge huyo wa Mumias Mashariki aliwasili katika kituo hiki cha redio cha Nyota takribani dakika 2 pekee baada ya kukamilisha mahojiano yake kwa njia ya simu, na ujio wake ukasababisha vurumai la moja kwa moja na wapinzani wake, huku mtangazaji akibakia kuduaa asijue la kufanya.
Okay, tunarudi
Nimetoka matanga ya ndugu yangu saa hizi, wewe kusema ati nilikuwa Bungoma. Kwenda huko, wacha ujinga bwana.
tunarudi vipunde. Tunarudi hewani vipunde.
Mimi nimekuwa kwa matanga nyumbani.
Kulingana na msimamizi wa kituo hiki Fred Harrison Wesonga, Washiali hakutaka swala la kiini cha kutimuliwa kwake bungeni lipate kujadiliwa na wapinzani wake.
Viongozi hawa wakaamuka wakataka kupigana, so ikawa ni kazi yetu kuanza kuwa separate na kuita security, wale walinzi wetu wajaribu kutusaidia pale.
Mheshimiwa ni kama alikuwa mahali akasikiza kwamba kipindi kinaendelea na namtaja kwamba tunamtarajia, na ilhali kwamba yeye anadai hatujamwalika. Sasa wakati mkubwa aliingilia kati akasema kwamba Ken, lazima tumtafute mheshimiwa tumuulize iwapo naye pia anaweza zungumza hata kwa simu. Nikakubali, ingawa kipindi kilisimama kidogo. Na katika zile harakati za kuzungumza na mheshimiwa, kumbe alikuwa tayari anakuja mbio sana. Anasema kwamba lazima hawa sio watu ambao anaweza ruhusu wawe studio na mimi sipo. Sasa vile alikuja, fujo zake hazingeruhusu kipindi kiendelee.
Mnamo wiki jana, malumbano makali yalizuka bungeni na kumlazimu spika kumwamuru mbunge huyo kuondolewa bungeni wakati Washiali alipowasilisha marekebisho aliyonuia yatekelezwe katika ripoti ya shirika la KPMG na ambayo ilifichua ubadhirifu katika kampuni ya sukari ya Mumias huku ikiwataja wanasiasa fulani. Ni makabiliano ambayo yalitendeka moja kwa moja kutoka katika kituo hiki cha habari cha redio, huku Wakenya wengi kwa sasa wakijadilia swala hilo kupitia kwa mitandao ya kijamii na wakijiuliza, je, kama hivi ndivyo hali kwa sasa, je, hali itakuwaje wakati uchaguzi mkuu unapotarajiwa? Robert Wanyonyi, KTN Leo.